Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa AL-AQSA Media, Dira ya Maadili. Leo sisi viongozi wa Jamiiyatul Akhlaaqul Islaam JAI ngazi ya mkoa wa Iringa tunayo furaha kuungana nawe katika kipindi hiki maalum kabisa kuzungumzia umuhimu wa kujitolea katika jamii. Umuhimu wa kujitolea katika jamii. Na kipekee tutazungumzia kongamano la uchangiaji wa damu ambalo liko mbele yetu hivi karibuni. Kwa hiyo tutakuelezea hapo ndugu mtazamaji. Kwa majina naitwa Hassan Kasim Mlanga, ni katibu wa hii taasisi ya JAI. Mwenzangu,
Kwa jina naitwa Twaha Rashidi Mgeweke, ni mtendaji wa taasisi ya JAI mkoa wa Iringa.
nashukuru sana. Tuko hapa leo kipekee kabisa kukukumbusha ndugu msikilizaji juu ya umuhimu wa kujitolea katika jamii. Ndugu zangu, bila shaka katika maisha yetu haya ya kila siku tutakuwa tumekutana kwa namna moja ama nyingine na ndugu zetu ambao ni wahitaji, na kwa namna moja ama nyingine tukajikuta tunawiwa kuwasaidia hawa ndugu zetu ili waweze kuondokana na zile shida au matatizo ambayo wanakumbana nayo. Na utakubaliana na mimi ndugu mtazamaji, ukishamsaidia huyu muhitaji anavyopata ile furaha ile, na wewe pia unajisikia furaha fulani kwa ule msaada ambao utakuwa umeutoa kwa huyu ndugu yako ambao ni mhitaji. Mbele yako leo tumekuletea kadhia ya ndugu zetu ambao ni wagonjwa, wahitaji, wako mahospitali, wanahitajia damu yangu mimi na damu yako wewe ndugu mtazamaji wa AL-AQSA Media, ili waweze kupona kutokana na maradhi yanayowasibu ambayo yanahitajia damu zetu sisi ili waweze kutibiwa. Kipekee tumeandaa kongamano la uchangiaji wa damu kwa namna ya dharura ambayo litafanyika tarehe 26 mwezi huu wa 4 2024 katika viwanja vya msikiti wa Abu Badr maarufu Masjid Abu Badr pale Sabasaba, wengine wanapenda kupaita Wilolesi. Kongamano hilo litaanzia saa 2 asubuhi na litaendelea mpaka saa 12 jioni inshallah, kwa siku hiyo ya Ijumaa tarehe 26 mwezi huu wa 4. Tunakuomba ndugu mtazamaji uweze kuungana nasi siku hiyo kwa kadri utakavyojaliwa muda. Muda pale ambao utautumia ni takriban dakika 15 kuanzia kujisajili, kusailiwa pale mpaka kuchangia damu, kisha utarejea kuendelea na shughuli zako. Na nikumbushe, siku hiyo tarehe 26 mwezi wa 4 ni siku ya Muungano, ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo hata kama ni mtumishi, tenga muda wako siku hiyo, badala ya kupumzika tu moja kwa moja kwa sababu ni siku ya mapumziko, basi uungane nasi ndugu zako wanajai ambao tumeandaa hili kongamano pale kufuatia wito tuliopewa na ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Iringa kutokana na upungufu wa damu ambao umejitokeza katika hospitali zetu hapa nchini. Nazungumzia nchini kwa sababu ni wito pia ambao ofisi hii ya mganga mkuu wa manispaa naye pia amepewa wito huo na waziri ofisi ya Rais TAMISEMI kuandaa kampeni maalum ya uchangishaji wa damu kutokana na huko mahospitalini upatikanaji wa damu umekuwa ni hafifu sana. Wengi mwezi wa 3, mwezi wa 4 walikuwa katika swaumu Ramadhani, na wengine walikuwa wameshughulishwa na mambo mengine mengine. Matokeo yake ikawa uchangiaji wa damu kidogo ni mgumu, wengi walikuwa hawajajitokeza. Kwa hiyo damu imekuwa imekosekana kwa kiasi kikubwa sana hospitalini. Kwa hiyo tunawarai ninyi kuungana nasi JAI ambao tumeombwa kuandaa kongamano hili katika manispaa hii ya Iringa. Wewe ukiwa ni mkazi wa manispaa ya Iringa na maeneo ya jirani, lakini pia hata kama uko mbali unaweza ukashirikiana nasi kwa namna ambazo nitazielezea hapo baadaye. Lakini kwa wewe mkazi ambaye uko hapa pa manispaa ya Iringa na maeneo ambayo unaweza ukafika Masjid Abu Badr pale kwa ajili ya kuchangia damu, tunakukaribisha. Watu wa dini, watu wa itikadi, watu wa mataifa, watu wa makabila na rangi za aina zote tunakaribishwa pale. Vipo vigezo vichache ndugu mtazamaji, nikudokeze. Miongoni mwa vigezo muhimu ambavyo vitaangaliwa pale ni uzito wako. Watakupima pale, watakuwepo wataalamu kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama ambao ndio watakaokusanya hiyo damu. Wao watakupima uzito wako. Kama utakuwa umefikisha kilo 50 na kuendelea, kuanzia kilo 50 unaruhusiwa kuchangia damu. Na wanachukua uniti moja tu kutoka katika mwili wako ambayo ni mililita 450, hata nusu lita haifiki. Lakini kigezo cha pili ni umri.
Unatakiwa kuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa ukiwa na miaka 18 unaweza kuchangia damu, lakini ukiwa pia ni mtu mzima basi ni miaka 60. Ukizidi miaka 60 wanasema hapana, lakini pungufu ya miaka 60, 60 yenyewe kurudi nyuma pia inakuwa unaruhusika kuchangia damu. Kuna historia pia, watakuuliza uliza kidogo maswali juu ya historia yako, namna ulivyoishi na nini, kama utakuwa ulikuwa na maradhi kama ya kisukari, maradhi ya ukimwi na maradhi mengine yanayofanana na hayo, ambayo yatakuwa kwa namna moja ama nyingine yatakuwa yanakuletea wasiwasi kwenye afya yako, basi wataalamu hao watakuhoji vizuri na tutakuomba uwape majibu ambayo yatakuwa ni ya kweli, ili mwisho wa siku si ukatoa damu alafu kumbe damu ulionayo ilitakiwa ikufae wewe mwenyewe, ikutoshe wewe mwenyewe. Kwa hiyo watakupima hivyo vitu. Na kingine pia watapima wingi wa damu kutoka katika mwili wako. Watapima wingi wa damu, na wingi wa kawaida wa mtu ambaye anakuwa ni wa kawaida ni kati ya mililita 8 mpaka mililita 13 za ujazo wa damu. Kwa hiyo utakuta kwenye kile kipimo chao wanavyokikadiria wenyewe ni 8 mpaka 13. Wakiona una wingi huo, basi maana yake moja kwa moja utakuwa unaruhusika kuchangia damu. Na vitakuwepo vigezo vingine vidogo vidogo ambavyo wataviangalia wataalamu wetu, lakini kikubwa tunakurai wewe uweze kufika katika vile viwanja. Kwa nini tunasema hivi? Mahitaji ni makubwa sana. Pamoja na huu upungufu uliojitokeza, lakini wapo akina mama wajawazito ambao wanahitaji kufanyiwa operesheni za uzazi wao, lakini hakuna damu ya kuweza kuwafanyia ya kuwapa ili waweze kufanyiwa hizo operesheni. Utaweza kuona ndugu mtazamaji jinsi watakavyokuwa wanapata shida hawa watu kuweza kupata huduma hiyo pale hospitali. Lakini vile vile wapo wanawake ambao wana maradhi tu mengine. Nazungumzia wanawake kwa sababu ndio kundi ambao linatumia takriban zaidi ya 50% ya damu ambayo inakusanywa. Kwa hiyo tunakurai ndugu mtazamaji, tujitokeze kwa wingi, wewe mwenyewe, lakini pia uwarai wanafamilia wako, uwarai vile vile ndugu jamaa na marafiki, majirani, waeleze nao, walinganie nao waweze kujitokeza, tuwe kwa pamoja pale ili tuweze kuchangia damu, tuokoe maisha ya ndugu zetu hawa ambao ni wahitaji. Wako pia watoto wadogo pale hospitali, miaka 0 mpaka miaka 3, wana uhitaji mkubwa wa damu. Ukienda kwa mfano katika wodi namba 2 hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, utakubaliana na mimi kwamba wale watoto ni wadogo sana. Mtoto mdogo yule anaweza akahitaji unit zisizozidi ujazo usiozidi mililita 50 za damu, lakini wewe una uwezo kwenye uniti moja kutoa mililita 450, kwa maana ya kwamba unaweza ukanusuru maisha ya watoto hata 9 kupitia uniti yako moja ambayo unaweza ukawa umeichangia. Kwa hiyo tunakuomba ndugu msikilizaji, uone huo umuhimu kuweza kujitokeza kuchangia damu na hatimaye tunusuru maisha ya ndugu zetu hawa. Ziko faida nyingi za kuchangia damu. Miongoni mwa faida kubwa ambayo ni ya kiimani ambayo mtu anaipata ni kulipwa fadhila, kulipwa ujira na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida ambayo ni sura ya 5 aya ya 32 ameeleza kwamba amemwandikia mwanadamu kumlipa ujira wa sawa na kunusuru maisha ya watu wote duniani endapo ataokoa uhai wa mtu mmoja tu duniani. Yaani, kwa kuchangia kwako uniti moja ya damu unaweza ukaokoa watu 9 kwa pamoja kwa wakati mmoja, lakini Mwenyezi Mungu kwa kila nafsi moja utakayoiokoa atakulipa kama umeokoa nafsi za watu wote duniani. Maana yake ni nini? Kuna ujira mkubwa sana ambao mtu ataupata kama atajitokeza na kuchangia damu kunusuru maisha ya watu wengine. Kwa mantiki hiyo, na warai angalau kwa hii nukta ya kiimani tujitokeze kwa wingi, tuchangie damu, tuwanusuru wenzetu ambao wako hospitalini, wanategemea damu ambao mimi na wewe ndo tunayo, ili waweze kujinusuru kutokana na maisha yao ya kuumwa kwao ambako kuna wasibu hivi sasa. Lakini ziko faida zingine za kiafya. Unapochangia damu unapunguza mlundikano wa madini chuma katika mwili wako, ambayo yakizidi sana huwa pia yanaweza kuleta shida katika mwili wako. Unasababisha damu mpya itakuwa inatengenezwa. Inapotengenezwa damu mpya katika mwili wako, maanake madini mapya, damu mpya inakuwa inazalishwa, na matokeo yake ile ambayo itakuwa ni kuukuu itakuwa inachujushwa ili ile damu iendelee kuwa safi. Na ndio maana ikasemwa kwa wanawake wanaweza kuchangia damu kila baada ya miezi 4, damu inakuwa imerejea katika hali yake katika mwili, na kwa wanaume ni miezi 3 tu.
Kila baada ya miezi mitatu mwanaume anaweza kuchangia tena. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndugu mtazamaji wa AL-AQSA Media, kumbe unaweza kujipatia faida ya kuchangia damu kila baada ya miezi mitatu au minne, mitatu kwa wanaume, minne kwa wanawake. Na sisi JAI huwa tunaandaa haya makongamano kila baada ya miezi minne. Lengo tuwapate jinsia zote mbili, wakina mama na wakina baba. Nikuambie pia pale viwanja vya Masjid Abu Badel, msikiti wa Abu Badel Sabasaba, tumetenganisha wanawake wana eneo lao ambako watafanyia utoaji uchangiaji wa hiyo damu, lakini vile vile wanaume wana eneo lao. Nini lengo letu? Kulinda maadili. AL-AQSA Media ni dira ya maadili, wanajali sana maadili, na sisi JAI pia moto wetu ni huo huo, tunajali sana maadili kwa sababu JAI ni tabia za Kiislamu, kulinda tabia za Kiislamu.
Mimi zaidi yaliyoongelewa ni karibu sehemu kubwa yameongelewa, lakini naendelea kusisitiza kwamba tujitokeze kwa wingi, tujitokeze kwa wingi sana. Faida ni kubwa sana tunaipata, na tufanye sana nusra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sehemu kubwa sana sisi hatuna tunachotaraji zaidi ya radhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitahidi sana wa ndugu zangu, tuweze kufanikisha zoezi hili, kwa sababu sio tunaanza mara ya kwanza. Hii zoezi tu ndio imekuwa shughuli zetu za kila wakati mpaka maisha yetu yote yatakapofikia. Kwa hiyo tuombe msaada wenu ndugu zangu wote ambao tunatakiwa tuje tufanyie msaada huu wa kuchangia damu, faida kubwa itapatikana. Kuna shughuli, matatizo makubwa sana yanatokea. Tunasema hivi kwa sababu sisi JAI tumejipanga vizuri, ni muda mrefu, ni miaka mingi tunafanya hii kazi. Sasa hivi ni nchi nzima tunafanya hii kazi. Ni kwamba tunahitaji sana msaada huu wa kuchangia damu. Hii damu tukishaichangia ni kwamba si hatutaraji tena ile zimani moto ile ya kutaraji kwamba mtu leo kishapata tatizo la damu watu tukusanyane tuanze kutoa damu kumpa damu. Huwezi kumpa damu mtu kwa utaratibu huo. Damu inatolewa afu bado inaenda kupimwa kwenye vipimo maalumu, baada ya muda kama wiki mbili hivi ndio huwa majibu yanakuja. Sasa kama tutatarajii zaidi kwamba damu itatokea tutakusanyana kusanyana tumsaidie mtu, hiyo damu itakuwa sio salama, haitakuwa haina uhakika jinsi ya kumsaidia huyo mtu ambaye amehitaji damu. Shida ni kubwa, watu wanapata sana ajali. Akina mama kama alivyoongelea kiongozi mwenzangu kwamba akina mama ni wahanga wakubwa, lakini nawasihi sana vijana hasa wa kiume, kwa sababu sehemu kubwa sana wakina mama wana dharura nyingi ambazo huwa zinasababisha wao uchangiaji wao, licha kwa wanachangia, lakini wanakuwa na dharura ambazo zinawaziwia. Kwa hiyo tujitahidi sana. Vile vile naomba nitoe angalizo na kuwaomba sana vijana wengi hasa wenye vyombo vya usafiri, bodaboda, bajaji, magari, wote wakubaliane kuitikia wito huu, tuendeleze ili gurudumu, tufanye hii kazi kwa dhati kabisa, kwa sababu nao vijana, achana na kina mama mambo ya kujifungua na nini, vijana wanapata sana ajali, vijana wanapata sana ajali, magari mengi yanapata ajali, ikitokea ajali imetokea, watu wengi sana wanahitaji damu. Hiyo damu unaipata wapi? Kwa hiyo ndio maana hilo JAI tumelielewa, hilo JAI tunalifanya hiyo kazi kila wakati kusudi tuweke benki kwenye benki ya damu, tuweke kwenye benki ya damu damu hii kusudi watu wanaopata dharura isiwachukue muda kuhudumiwa, damu tuichukue tu kutoka kwenye benki ya damu.
Ndugu mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, Dira ya Maadili, nitaje sasa namba ambazo unaweza ukawasiliana nasi ukatupata kwa ima kuchangia kwa vitu nitakavyovitaja au kuchangia kwa pesa, rasilimali pesa kwa kadri utakavyojaliwa, ili kutusaidia kuwezesha kampeni hii na kongamano hili ambalo tumeliandaa. Namba ambazo tunazitumia ni 0766 214 679. Naomba kurudia 0766 214 679. Hii ni namba ya Jamiiyatul Akhlaaqul Islaam JAI. Utaona jina hilo kama utakuwa umefanya muamala wowote, na ni namba ambayo niko muda wote nayo mimi katibu, ili kuweza pia kupokea mawasiliano kutoka kwako. Inawezekana ukawa una maswali, unaweza ukawa na ushauri, basi utatutafuta kupitia namba hizo ili tuweze kuwasiliana. Bajeti yetu niseme kidogo kwa wale ambao wangependa kufahamu na kuchangia. Tunahitaji mahitaji yafuatayo. Hitaji la kwanza tunahitaji chakula. Chakula tumekusudia kukinunua kwa sababu ya kupunguza, limekuwa ni dharura hili tunaliandaa. Wakati mwingine watu tunataka vitu, lakini sasa hivi tunahitaji chakula chenyewe. Ukiona wewe unaweza kuandaa chakula kwako ukakileta Masjid Abu Badr, karibu sana. Lakini sisi tumeandaa wastani wa pleti moja shilingi 2000 na tumewakusudia tupate pleti za watu 100.
Ambao tunawatarajia watajitokeza kuchangia damu. Kwa hiyo tuna bajeti ya shilingi 200,000 kwa ajili ya chakula. Lakini vile vile tutakuwa tuna chai kuanzia asubuhi mpaka jioni kutokana na hali ya hewa ya Iringa kwa hivi sasa. Kunakuwa na ubaridi, wakati mwingine kamvua kidogo, vimanyumanyunyu. Kwa hiyo tunataka watu wajisikie comfortable, waweze kuwa na afya, hali ya mwili ya kawaida kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tumeweka bajeti ya shilingi 50,000 tu kuwezesha kupata chai kwa hiyo siku nzima. Lakini vile vile tunahitaji maji, katoni 20 za maji. Kama utakuwa upo katika nafasi ya kuweza kutusaidia kupata hizo katoni, katoni moja ni shilingi 4,000, lakini katoni 20 ni shilingi 80,000 ambazo unaweza ukachangia ima kwa kuleta katoni ya maji au kutoa kile ambacho utakuwa umejaliwa. Lakini vile vile tunahitaji usafiri, ambapo kwenye usafiri tunahitaji mafuta. Tunataraji tutapokea magari kama ambavyo tayari tumeshaahidiwa kwa ajili ya kuwafata baadhi ya watu ambao wametuambia wako maeneo ya pembezoni kidogo, lakini pia tuna wanafunzi katika vyuo vikuu vya hapa Iringa, ikiwemo chuo cha CDTI Ruaha, chuo kikuu cha Iringa, chuo kikuu cha Mkwawa, chuo kikuu cha Ruaha, Ruku, ambao wote wamejitokeza vijana pale wanataka kuja, lakini wengi unakuta wanapata changamoto ya nauli. Tungependa tuwafuate na kisha tuwarudishe baada ya kuchangia damu. Kingine ambacho tunakihitaji ni mahema kuyasafirisha. Tumeshapata mahema alhamdulillah kutoka msikiti wa Mshindo, lakini tunahitaji shilingi 40,000 kwa ajili ya kuyachukua pale yalipo kwenda kuyafunga kule na baadaye kuyatoa kule kuyarudisha pale. 20,000 kwenda, 20,000 kuyarudisha. Kwa hiyo jumla shilingi 40,000. Tunaomba ndugu msikilizaji utusaidie tuweze kupata hiyo bajeti. Tuna nakisi ya kama shilingi 475,000 hadi hivi sasa. Bajeti yetu kwa ujumla ilikuwa shilingi 675,680. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana ndugu wasikilizaji. Nirudie tu kipekee kuitaja hii namba ya kuweza kuchangia ambayo ni 0766 214 679. Itatoa jina Jamiiyatul Akhlaaqul Islaam kwenye mabano JAI. Ni namba ambayo tunaitumia kupokelea miamala ya kifedha, lakini vile vile mawasiliano ya kiofisi. Unaweza ukawa na ushauri, unaweza ukawa na lolote la kutueleza, basi unaweza ukatumia namba hiyo. Lakini pia tuna account namba ya DTB, Diamond Trust Bank, 018 71 61 002. Hiyo ni namba yenye jina la JAI Iringa. Kwa unaweza ukafanya muamala wako kwenye namba hiyo ya simu au ukafanya kwenye akaunti hii, pesa yako itakuwa imefika na itafanya kazi hii ambayo tunaikusudia. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.